Pale nyumbani, God bless you.
Sijawahi ona watu kama nimefunga siku 40. Sijawahi. Miaka yangu yote sijawahi. Mungu hajawahi niambia nione watu one on one. Sijawahi siku hata moja. But yesterday usiku Bwana akaniambia nione watu one on one siku moja peke yake, one day, siku moja ambayo italeta impact kubwa sana katika maisha ya watu. Only one day. Na niko sure Mungu atatenda. Siku hii ni siku gani? Siku hii nitaona watu kama nimefunga siku 40, yaani nitoke mlimani hapa nije nikumeet one on one. Hey! Itakuwa hatari. Itakuwa Friday ijayo. Friday ile ingine, wacha kesho. Friday ile ingine ndio nitakuwa naona watu one on one. Na nitaanza mapema kwa sababu nitakuja Mbeya Sunday usiku. Mimi narudi hapa Sunday usiku. Sina nafasi na sina wakati. Wewe unaweza ona siku 42 ni mingi sana, lakini kwangu kulingana na program nimepangiwa ni kidogo. So ninataka niseme hivi. Maandiko yanasema kitabu cha Samueli wa kwanza 9, Sauli walipoteza punda zao, na walipoenda kutafuta punda walipatana na Samueli. Na Samueli wa kwanza 10 verse 1, Samueli akaambia Sauli hivi, kuambia kwanza hii kabla sijaenda sana, kwa sababu itakuwa ni Friday ya maajabu. Itakuwa ni Friday ya maajabu sana. Itakuwa ni Friday ya maajabu sana. Samueli wa kwanza 10 tu mstari wa kwanza. Itakuwa ni Friday ya maajabu. Nikiwa nimefunga siku 42, niwe na siku moja peke yake ya kuona mtu. La baba baba, itakuwa kitu tofauti. Itakuwa mambo tofauti. Itakuwa different power to different decision. Kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akamwambia, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Mstari wa pili, utakapoondoka kwangu leo, utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi ya Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selisia. Nao watakuambia, punda au uliokwenda kuwatafuta ameonekana. Sasa nisikilize kidogo mtazamaji. Itakuwa ni mara ya kwanza kabisa mimi kuketi na wewe chini nikiwa katika stream ya kufunga siku 42. Powerful. Narudia tena, itakuwa ni siku ya kwanza kabisa in my ministry kuketi na wewe chini kama nimefunga siku 42. I'm telling you, itakuwa historic. Nawe uwe na imani kubwa, na hata kama ufungangi siku hiyo tu ujikaze ufunge, tupatane katika spirit. Samueli anamwambia Sauli, utakapotoka kwangu leo, narudia tena, utakapotoka kwangu leo utakutana na watu. Tamanio la moyo wangu sana ni siku hiyo nipatane na wewe, nami nikuambie Roho wa Mungu amesema, ukitoka kwangu leo kansa inaisha. Ukitoka kwangu leo pressure inaisha. Ukitoka kwangu leo laana inaisha. Ukitoka kwangu leo Matatizo yamepungua. My friend, my brother, my sister, hii ni chance ambaye hata mimi niliposikia sauti hiyo jana nilisikia kutetemeka. Karibu niulize kama Miriam, itawezekanaje na simujui mwanaume? Nikauliza Mungu, itawezekanaje nikiwa 42 days nipatane na watu na huwa nafunga na maliza? Akaniambia ni mimi nimekwambia. Nikasalute. Mungu akusaidie sana forever you are. Hiyo Friday ijayo, Friday ijayo, Friday ijayo uhakikishe kwamba umekuja na Mungu naye atende makuu. Only one day nitakuja hapa Sunday usiku prayer, nitakaa hapa mpaka siku kama ya leo Thursday. Nitatoka hapa Thursday jioni, nitakuwa pale. Wewe safiri Thursday jioni, uwe uko pale kanisani, alafu Friday saa 10 usiku tuanze kuonana na wewe. Mimi nakuambia hivi, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Kawaida. Wewe hata kama ufungangi siku hiyo, jikase tu, seme nabii alisema nikikutana na yeye niwe nimefunga kidogo. Jikaze hata kama utakula ka breakfast, then ukonana uso kwa uso, tuonane macho kwa macho, tuongee kwa meza moja ya kinabii. Mwaka wako tutaiongelesha, mwaka wako tutaiongelesha, na itakuwa sawa na itakuwa pure, na anga naona ikicheji kutoka siku hiyo. Wewe tasa usiye na watoto, uliye na shida ya ndoa, uliye na tatizo, just believe God, na ninaamini ya kwamba Mungu atapasua njia ingine ambaye haukutarajia. Hii ni zawadi yako ya mwaka. Hii ni bahati yako ya mwaka. Hii ni bahati yako ya kusema haitawezekana nikose kufaulu. Hii ni bahati yako ya mwaka, na utakutana na huyu Yesu, naye Yesu atatenda, atakuonekania in Jesus name. So chukua hatua hiyo mtazamaji. Friday ijayo, katikati ya maombi ya siku 42, mimi niketi na wewe kwa meza ya kinabii siku moja peke yake, itakuwa ni maajabu, itakuwa ni maajabu. Mbingu itakuwa imejibu tena kwa haraka, na your life will never ever be the same again. Mungu akubariki. Prepare yourself, prepare your spirit, prepare your transport, prepare everything. Hiyo tarehe ni yako, hiyo tarehe ni yako. Nikiwa kwa kufunga 42 days, your life will never be the same again. Mungu akubariki na Bwana akumbuke moyo wako. Tukutane hiyo tarehe, usije ukakosa, kwa jina la Yesu, amen.